Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo tumekutana navyo huko mtandaoni bwana ni habari ambayo inawahusu maproducer bora kabisa hapa Tanzania. Bwana, hapa tunazungumzia maproducer wawili, lakini tunafahamu kwamba the best producer sasa hivi ni S2KIZY, yeye mwenyewe anajiita Zombie. Bwana S2KIZY bwana, kuna picha ambazo amezipiga zimeibua mjadala. Kuna picha mpya kabisa ambazo ameziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambazo zimeibua mjadala, lakini ukiachana na hiyo, nataka kwanza nikupe habari kuhusiana na jambo ambalo wadau wamelifuatilia kwa karibu kabisa na wamegundua kwamba kumbe S2KIZY na LAIZER hawa ni maproducer wa Diamond, lakini pia ni watu wake Diamond wa karibu sana. Tunafahamu kabisa kwamba LAIZER Classic ni producer wa WCB kama lebo, na amekuwa akifanya kazi za WCB kwa muda mrefu sana, ni almost sasa hivi inafika miaka 10. Lakini ukiachana na LAIZER, tunafahamu pia kwamba producer S2KIZY sasa hivi ndo recently amekuwa yuko very close na Diamond, amekuwa akifanya kazi nyingi pia nyingi sana, na wameshatengeneza hit nyingi, wamesha make history, wameshafanya mambo makubwa sana katika kazi yao ya mziki. Kwa hiyo hawa ni maproducer ambao wako very close na Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa S2KIZY tunafahamu kwamba siku hizi amekuwa hachagui. S2KIZY hachagui habagui, anafanya kazi na msanii yeyote, awe Alikiba, awe Marioo, awe Harmonize, yeye anafanya naye kazi bila kujali kwamba labda kuna controversy ambazo zinaendelea kati ya huyo msanii na mtu wake wa karibu ambaye ni Diamond Platnumz. So S2KIZY bwana, kuna issue hapa tumekutana nayo, wadau wamefuatilia kwa karibu na wamegundua kwamba hawa maproducer wote wamemfollow Harmonize. Kwa hiyo pia imekuwa ni moja kati ya habari ambazo watu zimewapendeza sana kuona kwamba maproducer hawa LAIZER Classic pamoja na S2KIZY wamekuwa hawana iana na wameamua kumfollow Harmonize Konde Boy. Kwa ukipita katika page ya S2KIZY utakuta kwamba katika watu ambao wamewafollow Harmonize pia ni mmoja wapo. Ukipita katika page ya LAIZER Classic pia the same thing, utakuta kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao amewafollow. Umeona bwana. Kwa hapo kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari, wameandika kwamba zamani hata kumfollow Konde walikuwaga wanaogopa. Umeona, kwa hiyo mambo yamebadilika sasa hivi. Kwa hapo kuna mtu hapa anaitwa Icon Baby anasema bwana, bila Mondi hamtoboi, kila muda mnatafuta kiki kwake tu. Kwa mtu mwingine anasema bwana, utamnyima bosi wako followers ni ujinga. Kwa mtu amesema hivyo. Kwa ndugu sasa, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba sasa jeshi anajua na anajua tena, wataachaje kumfollow? Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho nataka nizungumze kuhusiana na S2KIZY ni kwamba tumekutana na hii post wakiwa wanaelezea kwamba sasa hivi bwana, mtayarishaji bora wa mziki hapa Tanzania ni S2KIZY aka Zombie, kwamba yeye ndiye mtayarishaji bora kwa sasa. Na hiyo ni issue ambayo kulikuwa kuna mzozo, tunafahamu before kulikuwa kuna mzozo mkubwa sana kuhusiana na hii issue ya kwamba je, nani ni producer bora hapa Tanzania? Wakawa wanabishana sana wakina S2KIZY. S2KIZY alikuwa na claim yeye ndo producer bora, Aba naye pia akatia neno, LAIZER naye pia akatia neno, akaweka mpaka listi ya maproducer bora kwamba yeye pia ni miongoni mwa maproducer wanaokuwa considered kwamba ni the best producer hapa Afrika. Umeona bwana. Lakini kuhusiana na upande wa S2KIZY bwana, S2KIZY ukipita katika page yake ni kwamba ameweka, amezipin. Kuna baadhi ya posti amezipin kabisa pale. Kwa mfano kuna posti ambayo yeye amekuwa noticed katika wimbo ambao umeachiwa mnamo Agasti 2023 tarehe 25, ambapo hii ni ngoma ya Kihispaniola na ilifanya vizuri mpaka kwenye chati za Billboard na ikawa moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa nominated katika tunzo za Grammy, ambapo S2KIZY naye pia ni miongoni mwa watu ambao walitajwa kama maproducer katika wimbo huo wa Mama Tetema ambao Rayvanny alishirikishwa na Maluma. Umeona? Kwa hiyo S2KIZY bwana amekuwa noticed mpaka Grammy. Umeona? Bwana, so mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba kwa tunzo za Grammy za mwaka 2024 S2KIZY ni one of the nominees katika tunzo hizo. Umeona bwana, S2KIZY ni music producer katika Grammy nomination, ametajwa mnamo Novemba 10, Maluma Don Juan album ilikuwa inaitwa hivyo, kupitia wimbo wa Mama Tetema. Kwa hiyo S2KIZY bwana ni Grammy nominee producer. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sifa kubwa sana, amejistamp kama producer bora hapa Tanzania. Lakini ukiachana na hilo, pia kitu kingine ambacho kime happen kumhusu S2KIZY ni kwamba ameweka leo picha mpya kabisa usiku wa kuamkia leo, na hii picha bwana imemake headline.
Imemake headline na page mbalimbali zimekuja kuzungumzia swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana jamaa ameanza kufanana na jina lake. Wanakuambia kwamba mtayarishaji wa mziki Tanzania S2KIZY ameweka picha zake mpya ambayo imependwa sana na wasanii wengi ikiwemo Ommy Dimpoz, Idris Sultani, Jinako Chino, Juma Jux, Whozu pamoja na Country Wizzy. Picha ambayo wenyewe wadau na marafiki pamoja na wasanii wenzie wamedai kwamba inaanza, kwa mujibu wa hiyo picha, anaanza kufanana na jina lake la Zombie. So tumeicheck hiyo picha, of course ni picha fulani hivi S2KIZY amekenua meno, amevua shati na dread zake fupi, alafu amevaa cheni hapo za misalaba, kisha amekenua meno kidogo kama Asake wa Nigeria yule, then akatoa macho. Umeona bwana, ni picha ameziambatanisha hapa, ziko nne na zote zina muonekano huo huo. Umeona kuna close up shot, kuna ile wide na nyingine iko black and white. Sasa hapa bwana, katika comment ndipo hapo ma celebrity wenzio wamekuja kutia neno hapo. Kwa mfano Idris Sultani amekuja amecomment, ameandika kwamba siku hadi siku unazidi kufanana na jina lako. Yani kwamba S2KIZY tunafahamu kwamba anajitaga Zombie. Sasa siku zinavyozidi kwenda bwana, S2KIZY anaanza kuwa kama na muonekano huo wa kizombi zombi fulani hivi. Hiyo ni kwa mujibu wa Idris Sultani, na ameweka hiyo kama masiara kwa sababu ameambatanisha na emoji ya kucheka. Lakini Chino naye pia amekuja hapa ameweka emoji nyingi sana za kucheka, akaandika zombie. Then Ommy Dimpoz na yeye pia ameposti, ameweka hapa comment anasema kwamba bwana huyu ni nani? Ni Playboi Carti? Kuna mtu ameuliza hivyo, huyu ni Ommy Dimpoz. Hapa anamzungumzia rapper kutoka Marekani ambaye ameshirikiana na Travis Scott katika wimbo unaitwa Finn, kama umeshawahi kusikia. Kwa hiyo yule anaitwa Playboi Carti. Okay, kuna mtu hapa anaitwa G Nako, huyu ni msanii pia, amesema kwamba bwana dahe bwana jina kaka linaongea, alafu akaweka pale emoji za kucheka. Alafu kuna mtu hapa anaitwa Uswege Mada anasema kwamba bwana sio Rango huyu. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Huyu ni Uswege, huyu ni comedian. Lakini pia Juma Jux amesema kwamba bwana mpaka sasa hivi hatujajua wewe ni mtu wa aina gani Zombie. Huyo ni Jux naye amekuja kucomment hivyo. Kwa hiyo in short ni kwamba wadau wengi sana wamecomment kuhusiana na picha ya S2KIZY mpya, lakini pia kumekuwepo na hizo judgment. Okay, hapa kuna wakina Aba Process, huyu ni producer pia amesema kwamba bwana maskini mdogo wangu wamesha kuharibu. Huyo ni Aba naye pia ni producer tunafahamu. Lakini kuna Whozu hapa amekuja amecheka sana. Kuna Ibra amesema kwamba bwana da, bwana limetoroka milembe, alafu ameandika hivyo, huyo ni Ibra. Kuna Country Boy hapa amekuja amecheka na kushangaa bwana. So comments ni nyingi sana kutoka kwa macelebrity mbalimbali hapa Tanzania kuhusiana na muonekano wa hizo picha za S2KIZY. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau, tuambie kwamba S2KIZY kweli kwa picha ambazo ameziposti anafanana na Zombie, na je, S2KIZY unakubali kwamba ndo producer namba moja hapa Tanzania? Na je, suala la S2KIZY pamoja na LAIZER kumfollow Harmonize umelitafsiri vipi? Tofauti na huko awali inasemekana kwamba walikuwa hawajamfollow, wamemfollow hivi karibuni. Unahisi kwamba ni peace au ni nini hasa? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.